Mtazamaji, kulingana na habari ambayo tunaendelea kuipokea ni kwamba kuna mipango ya Wakenya kuandamana kuelekea ofisi za Deputy President Professor Kithure Kindiki upande wa Karen na kuweza kumtoa kwa nguvu kwa ofisi na kuweza kumrudisha former Deputy President Honorable Rigathi Gachagua kwa ofisi, kwa sababu inasemekana kwamba Rigathi Gachagua alitolewa kwa ofisi kwa njia zisizoeleweka. Rigathi Gachagua alitolewa kwa ofisi kwa njia ambazo mpaka leo Wakenya hawajajua ni kwa nini Rigathi Gachagua alitolewa kwa ofisi, kwa sababu kama corruption tunajua wale watu corrupt zaidi hapa nchini Kenya ni kina nani. Tunajua kuna William Samoei Ruto ni namba 2 kwa corrupt duniani na hakutolewa kwa ofisi. Kama ni wizi, tunajua wale watu ambao ni waizi wakubwa hapa nchini Kenya, mtazamaji wangu, na haiwezi kuwa tu ni Rigathi Gachagua. So mtazamaji wangu, wa Kenya wanasema kwamba wataandamana kuelekea upande wa Deputy President Residence ambazo ziko pale Karen kuweza kumtoa Professor Kithure Kindiki. Ni habari ambayo mtazamaji wangu tayari polisi wana habari na wamesema kwamba ama wamewaonya Wakenya kabisa na kuwaambia kwamba wasijaribu hata kidogo kukanyanga katika ofisi za Deputy President Kithure Kindiki kwa sababu hairuhusiwi kabisa, na haya maandamano hayajaweza kuruhusiwa. Kama vile unaona hapo kwa screen, ni maandamano ambayo yalianza kutangazwa na the Farmers Party ambayo ni ya former governor Waititu. Ndio walianza hiyo story kwamba wataandamana kuelekea kwa ofisi za Deputy President upande wa Karen na kuweza kumtoa pale kwa sababu ameongoza taifa la Kenya kama Deputy President kwa njia isiyo ya ukweli. Na hata mtazamaji wangu, inasemekana kwamba Professor Kithure Kindiki kulingana na katiba ya Kenya hastahili kabisa kuwa Deputy President kwa sababu ya mambo mengi ambayo nadhani kwamba nilikueleza wakati alikuwa anaingizwa kwa ofisi kama Deputy President, kwa sababu hata hangerufaa kuresign leo kama Interior Cabinet Secretary na kesho awe Deputy President. So kuna mambo mengi ambayo yanamtoa Professor Kithure Kindiki kuwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini swali kwako ni je, mtazamaji wangu, kati ya Kithure Kindiki na Rigathi Gachagua unaona nani ambaye anaweza kuwa Deputy President mzuri kati ya Rigathi Gachagua na Professor Kithure Kindiki, Mr. Yes Sir? Na of course amekubali hiyo jina ya kuitwa Yes Sir. Amekubali kwamba yeye chochote ambacho anaambiwa na William Samoei Ruto anakifanya, kwa sababu tulikuwa tumeambiwa na Rigathi Gachagua kwamba ukiwa kiongozi ama ukiwa Deputy President wa William Samoei Ruto lazima kuna vitu zingine atakuwa na kuwaelekeza, anakuambia sema hivi, sema hivi na useme hivi. Na usiposifanya, usisema, mtazamaji wangu, mnaanza kukosana vile Rigathi Gachagua alianza kukosana na William Ruto. Kwanza sikiza hizi video alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
The law today, the legal status, your legal status today is that you are illegitimately in office. You are illegally in office. You are therefore an illegitimate deputy president. Do the honorable thing, Professor Kindiki, and resign.
We have two deputy presidents, okay? And I respect Kithure Kindiki. He's from my part of the country. He should do the honorable thing and resign so that he can now allow due process to take place. The ruling by the Court of Appeal has clearly demonstrated the illegality, the political manipulation that happened to try and get Rigathi Gachagua being dismissed as a deputy president. Everybody is subject to the law, but it is now clear that that was politically motivated ruling by the partisan judge. And that Court of Appeal, the bench, I beg to repeat, that the bench now having been overruled by the Court of Appeal, what in law we would say the whole process has been void ab initio. The whole thing is voided.
Just to mention, following the ruling by the Court of Appeal, Mr. Kindiki cannot resign from that which is not there. What he needs to do is to get out of office. And number two, until the petitions that are pending in court are determined by a competent, well-constituted bench by the Chief Justice as directed by the Court of Appeal, His Excellency Rigathi Gachagua must be accorded the privileges and the protection that is contemplated by the Constitution befitting a deputy president. That is to say, His security must be reinstated. That is to say, the privileges that accrues with the office of the Deputy President must be accorded to His Excellency Rigathi Gachagua. That is to say, the orders that were given by the High Court in Kirinyaga and the High Court sitting in Nairobi are still in force. Therefore, those imposters purporting to hold the office of the Deputy President, the persons impersonating the office of the Deputy President are holding that office illegally and unconstitutionally. And when we take over government, coming 2027, with His Excellency Dr. Kalonzo Musyoka leading, we shall take those individuals to account for the actions they took while they were illegally performing the functions of our Deputy President. Thank you.
So mtazamaji, sijui kwa upande wako una maoni gani? Unadhani kwamba Profesa Kithure Kindiki anafaa kuresign ama anafaa kutoka kwa ofisi ama anafaa kufanya namna gani? Na unadhani kwamba Rigathi Gachagua ni bora kuliko Profesa Kithure Kindiki? Na unadhani kwamba serikali ya Kenya Kwanza na William Samoei Ruto walifanya makosa au kuweza kumtoa Rigathi Gachagua kama naibu wa rais na kumuinstall Profesa Kithure Kindiki, kwa sababu inasemekana kwamba Rigathi Gachagua alitolewa pale, chanzo ni kwa sababu hakuwa anamsikiza rais na hakuwa anafanya vile William Samoei Ruto anataka. Na umesikia Rigathi Gachagua akituambia kwamba William Ruto alikuwa analazimisha vitu zingine ambazo yeye mwenyewe ni mtoto wa Mau Mau na hawezi akazifanya. Kwa hivyo ilikamlazimu aweze kuachana na hiyo kazi kwa sababu ama aweze kukosana na William Samoei Ruto kwa sababu alikuwa analazimishwa vitu ambazo hawezi kuzifanya. So sijui una maoni gani mtazamaji wangu? Ningependa nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Wewe uko upande wa Rigathi Gachagua kwamba anafaa kurudishwa kama naibu wa rais kwa sababu yeye ndio alichaguliwa na Wakenya. Of course Wakenya wakienda kwa uchaguzi hawakuwa wanamjua Kithure Kindiki, walikuwa wanamjua Rigathi Gachagua. Kwa hivyo kuna watu wengi sana ambao walimpigia kura William Samoei Ruto kwa sababu ya Rigathi Gachagua, na kuna wale ambao walimpigia kura William Samoei Ruto kwa sababu ya Rigathi Gachagua. So Rigathi Gachagua ndio alichangia sana William Ruto kuwa rais. So sijui una maoni gani, niachie hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa bye bye.